Kwa mujibu wa mchambuzi wa soka hapa Tanzania anayejulikana kwa jina Farahani Kiham, anasema wakati David Beckham anagoma kusaini kandarasi mpya kusaidia Old Trafford, kisa tu hakutaka picha zake zitumike bila malipo, akidai haki za picha zake, dunia ilimuona kichaa kabisa, ila Mwenyezi Mungu humtumia mtu mmoja kama game changer na wengine hufaidika na uthubutu wake. Leo hii Ronaldo, Messi, Mbappe, Neymar ni mabilionea kutokana na image rights zao. Wakati Mungu alimtuma Beckham kwa ajili ya wanasoka duniani, akamtuma Mbwana Samatta kwa ajili ya watoto wa Kitanzania. Mbwana Samatta alikuwa anadamka kutoka Mbagala na kulala pale Uhuru alfajiri ili kuwahi mazoezi ya Simba. Ilimlazimu Samatta pia kugoma kucheza Simba mpaka alivyo aidiwa. Alionekana chizi hii, ila kilichosalia kwenye soka la Tanzania ni historia. Ikamlazimu tena mbingu ya saba imlete Diamond Platnumz kwenye mziki wa Tanzania ili tusiwe na mafukara wenye vipaji vya kuimba kama Marijani Rajabu, Mwishehe Mubaraka ama TX Moshi William. Yeye alikuja kuhakikisha Tanzania inaachana na maarufu ambao ni maskini. Kijana wa Morogoro alikuwa ana uthubutu wa kuachana na show za bei che, lakini za bei juu na kabakia pale juu. Nasibu kijana wa Morogoro alikuwa na uthubutu wa kuachana na show za bei che na kila mtu na kila kitu, na sasa heshima ya Bongo Flava iko pale juu. Nasibu Abduli ambaye wengi wanamjua kama Diamond Platnumz anajulikana kama Nasibu Abduli Nyange kutoka Morogoro, tangu alipopanda kwenye jukwaa la MTV pale kwa Zulu Nato Durban, kilichobaki ni historia. Muhuni ambaye alitufundisha kumtumikia kafiri na kupata mtaji wake Bongo Movie, kisha sasa amebadili mengi kwenye game. Kila unachokiona kwenye Jamhuri ya Burudani na Ladha kilianzishwa kwake. Alitumwa kwa ajili ya kubadili ubao na matokeo kusoma upya. Aliweza kuzungumza maneno hayo, ambapo ni mchambuzi huyo aliweza kutofautisha jinsi gani ambavyo watu wanaweza kubadilika na kuweza kujitoa mwanga ili waweze kubadili kitu fulani au sekta fulani ili kwa ajili ya manufaa ya watu wengine, akimtolea mfano David Beckham ambapo mpaka sasa kina Cristiano Ronaldo, Messi pamoja na Neymar wananufaika kutokana na yale ambayo alithubutu yeye kuyafanya. Lakini akatolea mfano wa Mbwana Samatta ambaye yeye alikuwa anajimu alfajiri kwenda kufanya mazoezi na klabu ya Simba, lakini kwa sasa hashikiki, ni mchezaji nguli na mwenye pesa kwa hapa Tanzania. Lakini pia akamzungumzia Diamond Platnumz ambaye yeye aliweza kuweka uthubutu kwa kutengeneza image nzuri zaidi ya game la Bongo Flava na sanaa kwa ujumla hapa Tanzania.